Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi tuweze kuanza kwa kusikiliza neno la Mungu, na baada ya hapo kama kuna mmoja anaweza kutushirikisha basi anapewa nafasi na mimi nitasema baadaye. Karibu tusikilize neno la Mungu.
Somo katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 6. Yesu aliwaita wale 12, akawapa uwezo wa kuponya pepo wote na uwezo wa kuponya wagonjwa. Halafu akawatuma waende kuhubiri ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Akawaambia, mnaposafiri msichukue chochote, msichukue fimbo wala mkoba, wala chakula wala fedha, wala hata koti la ziada. Nyumba yoyote mtakayoingia na kukaribishwa, kaeni humo mpaka mtakapoondoka katika kijiji hicho. Watu wakikataa kuwakaribisha, tokeni katika mji huo. Nanyi mnapotoka, kung'uteni mavumbi miguuni mwenu kama onyo kwao. Basi wakaanza safari, wakapitia vijijini wakihubiri habari njema na kuponya wagonjwa kila mahali. Neno la Bwana.
Kama kuna mmoja wetu anataka kutushirikisha na naweza kumpa nafasi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama tulivyosikia somo letu kutoka katika kitabu cha Mwinjili Luka ile sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 6, tunaona Yesu alivyokuwa anawaita watumishi wake wale tenashara 12. Aliwapa uwezo wa uponyaji, aliwapa karama ya uponyaji ndani yao, akawapa pia karama ya uinjilishaji, akawatuma waende wakahubiri Injili katika miji mbalimbali. Tunaona kama sisi vijana tunapewa karama nyingi, lakini hatujui namna ya kuzipokea, hatujui namna ya kuzitumia karama. Wapo wengine kabisa na karama ya uinjilishaji, lakini anaogopa kutangaza neno la Mungu kwa vijana wenzake au kutoa ushuhuda kwa vijana wenzake. Kwa hiyo tunaalikwa sisi kama vijana tujitahidi kuishi ule utakatifu wetu, na pia tukaweze kuwa na ule moyo, yani tukisikia sauti ya Mungu. Wapo tunaosikia sauti ya Mungu lakini tunashindwa kutoa tafakari, tunashindwa kuinjilisha, tunashindwa kutumia karama zetu kama tulivyojaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuzidi kuomba karama ambayo iliyopo ndani yetu tukaweze kuitumia vizuri katika kuinjilisha na pia uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo.
Wakati mnaendelea kutafakari, naomba mimi niwashirikishe. Mada yetu ni utume wa kijana katika kanisa. Maana yake kichwa cha habari hicho kinatuonyesha kwamba tunazungumzia kijana ambaye ametumwa, kijana ambaye amepewa kazi maalum. Sasa tunapozungumzia utume, mambo mengi lazima tujiulize. Kwanza, anayekutuma ni nani? Hilo ni wazi kwamba tumesikia katika Injili kwamba anayetutuma au anayewatuma vijana ni Kristo. Lakini vile vile huyo kijana anapotumwa, akijitambua kwamba yeye ndiye anayetumwa, basi ajue anatumwa kwenda kufanya nini. Kwa uchache ambacho tumekisikia na ambacho mwenzetu ametushirikisha ni kwamba cha kwanza tunatumwa kutangaza neno. Baada ya kutangaza neno, lakini sio hilo tu, tunatumwa vile vile kuponya watu, kuleta nafuu, kuleta faraja kati ya watu. Sasa yapo na mengine yanaweza yakawa ndani ya hayo, kutangaza neno katika kuponya watu. Sasa tunapotumwa kazi hiyo, kama tulivyosikia katika Injili, nadhani kuna hali fulani yametolewa masharti kwamba pamoja na kwamba umetumwa kwenda kufanya kazi hiyo, lakini namna gani utaenda, ufanyeje, uchukue nini na nini. Kuna vitu vimetajwa kwamba usichukue fimbo, usichukue hiki na nini. Nadhani vile ambavyo tumeambiwa tusivichukue ni vile ambavyo vitatusonga sisi tusiwe wepesi kwenda kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo tunaweza tukawa tunakubali kwamba tumetumwa, tumepokea utume huo, lakini kwenda kufanya tunaweza tukawa tunasongwa na mambo yetu mengi, tunachukua hiki, tunachukua kile na kadhalika. Sasa Kristo amewaona kwamba hao anaowatuma Ili waweze kufanya kazi yake kwa uwepesi, wasiwe na mizigo ya kubeba njiani, wasiweze wakaanza kulemewa wakashinda kufanya kazi yake. Lakini upande mwingine, Kristo anapowatuma, anawatuma kwa watu, na wale watu wanapaswa kuwapokea. Wasipowapokea wanaambiwa ya kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Maana yake kwamba kama wamewakataa ninyi, maana yake wamemkataa Kristo mwenyewe. Na hivyo kama wamemkataa Kristo, basi Kristo atawawajibisha kwa kukataa kwao, kwa kutokuwapokea wale ambao yeye amewatuma. Kwa hivyo kijana anapotumwa ajue kwamba akifika pale yeye haendi kwa lake la binafsi, anaenda kwa lile ambalo Kristo amemtuma. Na hivyo kama yeye atakataliwa, asikate tamaa. Ana sababu gani ya kukataa, yani kukata tamaa, wakati yeye ndiye aliyetumwa, na akikataliwa yeye, yule aliyemtuma yeye ndiye anayekataliwa. Kwa hivyo yeye asisononeke, asidhani kwamba hapa anapopeleka neno la Kristo, anapokataliwa, kesho anaanza kusema sasa niende tena, mbona jana nilikataliwa, jana nilitukanwa, jana niliudhiwa. Lakini asikate tamaa, kwa sababu akiudhiwa yeye, ameudhiwa yeye ambaye amemtuma yeye. Kwa hivyo ni wito ambao Kristo anawatuma watu waende badala ya Kristo. Lakini jambo kubwa vile vile tunaloliona, Yesu anapowatuma wale mitume wake, ile kazi wanayoenda kuifanya amewapa nguvu, amewapa mamlaka. Kwa hivyo waifanye, wasiwe na hofu, wasione kama ni watu ambao wanafanya kitu ambacho hawana madaraka nacho, kitu ambacho hawana nguvu nacho, kwa hivyo wakajiona kama wanyonge. Kristo amewapa mamlaka, nendeni mkaifanye hiyo kazi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kurudi nyuma, na hakuna sababu ya kusema kwamba hili ninalolifanya mimi nalifanya kinyonge. Na kwa sababu wengi katika kanisa tunafikiri kwamba tunaotuma ni sisi mapadre, maaskofu na watawa, makatekista, na hivyo Kristo akafikiri kwamba yeye ni wa ziada, kwa hiyo kazi anayoifanya pengine haina tija sana, kwa hiyo hata kuweka nguvu haweki nguvu, kwa sababu anafikiri kwamba sio yeye anayepaswa kuwa mstari wa mbele. Kristo katika Injili tumewasikia tu amewatuma watu 12, lakini kama tungekuwa tunaangalia hiyo idadi, manake Injili leo isingeweza kufika kila kona. Hivyo idadi hiyo tuliyosikia kwa wakati ule ilikuwa inawakilisha mataifa, makabila 12 ya Israeli. Kwa maana hiyo wale wote ambao ni Waisraeli kwa makabila yote walitakiwa neno la Mungu liwafikie. Sasa leo neno la Mungu linapaswa kumfikia kila mtu. Kwa hivyo maanake kila mwenye nafasi, kila anayetumwa, kila anayeitika anapaswa kwenda kufanya kazi, na hivyo bado nafasi ni kubwa, utume bado unatudai na bado ni mpana. Lakini jambo moja ambalo vile vile tusilisahau kwamba Kristo anapotutuma, kama ametupa sisi mamlaka, ametupa nguvu, bado tunaweza tukafikiri nguvu hiyo tusiitumie na tusiitegemee. Wakati mwingine tukajitegemea sisi wenyewe, tukategemea nguvu zetu. Ndio maana vile vitu alivyowakataza wasivibebe ni kwamba wasianze kufikiri kwamba nikiwa sina hiki basi siwezi kwenda kutangaza, nikiwa sina hiki na hiki naweza nisifikie kule nakoenda. Lakini vile vitu ambavyo Kristo anatupatia vinatutosha, na hivyo tukimtegemea yeye tunaweza tukafanya kazi yake kiaminifu, na hivyo Kristo atatubariki kwa kazi hiyo tunayoifanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo hili, kwanza nimshukuru sana Father kwa kutoa tafakari yake, na sehemu ndogo ambayo mimi nimependa kuitafakari siku ya leo ni mstari wa pili. Anasema, halafu akawatuma waende kuhubiri ufalme wa Mungu na kuwaponya wagonjwa. Katika mstari huu nimeelewa kwamba kila mmoja Yesu anatupa jukumu la kwenda kuhubiri Injili. Lakini pia sisi tunaweza tusipate nafasi ya kuhubiri katika jumuiya, kanisa, tusipate nafasi ya kuhubiri katika majukwaa, lakini matendo yetu yanatakiwa yamhubiri Kristo. Maana tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu, lakini pia tumeambiwa tukatangaze na kuhubiri. Hivyo katika jamii na jumuiya yetu na katika kazi zetu na shughuli zetu tunazozifanya kila siku, yaambatane na matendo ya Kristo. Yaani tuwe tunamtangaza Kristo kwa matendo yetu. Tuwe tunahubiri Injili kwa matendo yetu. Tunafahamu neno la Mungu linasemaje. Hivyo kila siku tunavyoendelea kuishi, Tuwe tunahubiri kuendana na neno lake, tuwe tunaishi kuendana na neno lake. Kile ambacho Mungu anatuambia tufanye katika neno lake, tuhubiri Injili, basi tuwe tunamtangaza yeye. Tukiwa katika kazi tunamtangaza Kristo. Tukiwa katika jamii tunamtangaza Kristo. Tukiwa majumbani kwetu kwenye familia, basi tumtangaze Kristo. Leo anatuambia tuende tumtangaze, yani kila mtu ana kusudi katika maisha haya. Kila mtu ana kusudi kwa kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo sehemu uliopo hakikisha kusudi lako linaambatana na kutangaza neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Kwa tafakari fupi ambayo nimeweza kuitafakari hili neno kutoka kwa mwinjili Luka, nimeona ni vema kwa sisi vijana tukaweza kuwa na tafakari fupi kabla siku haijakwisha, kabla hakujakuchwa. Ni vema tukaweza kutambua kwamba sauti ya Mungu inatuambia nini, tukatenga muda wetu walau hata wa dakika 10 hata 15 kwa kuweza kusikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu juu ya utume wetu, kwa sababu sisi vijana sasa hivi tunakumbana na changamoto nyingi sana ambazo zinapelekea sasa hata kuweza kuzuia ule utume wetu ambao Mungu alituweka, karama zetu alituwekea ndani yetu. Tunajikuta tunashindwa kutekeleza zile karama ambazo Mungu ametujalia na kujikuta tunatenda mambo ambayo ni ya kiulimwengu kuliko yale mambo ya kimungu na ya kiroho zaidi. Kwa hiyo kumbe ni vema tukaweza kuweka tafakari walau ya dakika 10, 15 juu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu dhidi yetu, juu ya zile karama ambazo Mungu ametujalia kwa sisi vijana. Inawezekana kukawa na karama ya kuwa padri, au inawezekana kukawa na karama ya kuwa kiongozi ambaye utaweza kuwa kiongozi wa serikali, lakini utaweza kuongoza serikali kwa kutumia kipawa ambacho Mwenyezi Mungu alikiweka ndani yako ili kuweza kuinjilisha kwa kupitia serikali. Nikimaanisha unaweza kuwa hata waziri mkuu, ukawa hata rais wa nchi, lakini ukawa unaongoza nchi kwa kupitia misingi ya kiinjili. Pia ni vema kwa sisi vijana tukaweza kuwa na wito wa kuweza kutumikia kanisa, kwa sababu sisi ndio vijana, kwamba walau inawezekana hata weekend kama umebana katikati ya wiki ukaweza kushiriki katika zile shughuli za kikanisa. Inawezekana ikawa kusafisha hata goto, kufanya shughuli yote ambayo itapelekea ushiriki wako katika kanisa, kwa sababu wanasema kanisa ni vijana. Kwa hiyo ni vyema Wakristo tukaweza kutambua kwamba lazima tuwe na tafakari ya kuweza kutafakari kwa dakika 10, 15 au hata zaidi, lakini tutenge muda wa kuweza kutafakari juu ya sauti ya Mungu ndani mwetu, juu ya utume wetu wa kutangaza Injili, na pia tuweze pia kushiriki katika shughuli za kikanisa tukiwa kama vijana walau mara moja kwa wiki, si jambo baya, ni jema pia. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Kabla sijaanza tafakari, ningependa kidogo kusema msemo mmoja ambao Waswahili wengi wanapenda kutumia. Wanasema kwamba tafuna mifupa ingali meno bado iko. Ukiuangalia kwa umakini, msemo huo unaendana kabisa na tafakari yetu ya leo. Sisi kama vijana, sisi kama jamii yenye nguvu kuliko rika lolote, tunatumiaje nguvu zetu na uwezo tulionao kumhubiri Kristo? Hata kama tunakutana na changamoto mbalimbali, lakini changamoto hizo tunakabiliana nazo vipi kuhakikisha kwamba kusudi la Kristo au ujumbe wa Kristo unafika sehemu husika? Hilo nadhani ni swali ambalo wote wanaotutazama inabidi wajiulize kwamba kama kijana, kama rika ambalo lina nguvu linatakiwa lipeleke zaidi mbali injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Je, tunafanya hivyo? Somo letu la leo linatuambia kuhusu wale mitume 12. Hapa kila mmoja inabidi ajihisi kwamba yuko pati kati ya wale 12. Haina maana kwamba ile 12 ndio wale 12 peke yao. Hata sisi pia tumejumuishwa katika hao. Wale walikuwa ni kama wawakilishi wetu.
Kwa hiyo sisi pia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo inaenea ulimwenguni kote. Ametupatia nguvu, ametupatia akili, utashi na mambo mengine mengi ambayo yanaweza kutusaidia sisi kuweza kueneza neno lake ulimwenguni kote. Kuna mambo mengi yanatukuta na kuna visingizio vingi ambavyo kwa ulimwengu wa sasa hivi tunaweza kusema kwamba vinatukuta tukashindwa kufikisha ujumbe huo. Lakini muda mwingine tunapokutana na changamoto kama hizo, tusitumie akili ya kibinadamu. Kuna msemo pia wanasema kwamba wewe unapoishia ndio Mungu anaanzia hapo. Vijana wengi tunakata tamaa kwa akili zetu sisi wenyewe bila kujua kwamba kuna nguvu ya ziada kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo inaweza kutuvusha ile sehemu ambayo sisi tunaona kuna ugumu. Kwa hiyo ni wito kwetu sisi sote tuzidi kuwaombea pia vijana wengine, lakini pia na sisi wenyewe tujiombee tuweze kutimiza lengo la Bwana wetu Yesu Kristo. Alitufia msalabani ili sisi tuweze kuokoka. Na hivyo hivyo sisi pia lazima tupigane tuhakikishe kwamba tunaendeleza ile kusudi ambayo yeye lilimleta hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi baada ya kushirikishana neno hilo la Mungu na kupata tafakari, kila mtu amejiuliza neno hilo linamfundisha nini, na hasa ndilo lengo kuu la kukaa pamoja na kushirikishana. Mimi nimeitwa, wewe umeitwa. Kwa hivyo neno la Mungu linaponihusu mimi, likuhusu wewe, likuhusu na mwingine. Kwa hivyo kila mtu ajitazame kwa kuangalia hilo neno, kwa kulisikiliza hilo neno, kwamba yeye yuko wapi, anafanya nini, na kama utume huo ambao Kristu amemuita kila mmoja wetu, je, kama wewe kwa nafasi yako unautekeleza kama Kristu mwenyewe alivyokuita. Mimi ameniita tofauti na wewe, lakini mazingira vile vile ni yanatofautiana, na hivyo kila mmoja anaweza kutekeleza wito huo huo kadiri Mungu anavyompa nafasi, anavyomjalia. Basi nawashukuru nyote kwa kuwa pamoja katika tafakari hii. Tuendelee kuwa na moyo huo wa kushirikiana katika kutafakari neno la Mungu kwa utajiri wake, ili liweze kututajirisha sisi na hasa liweze kutusaidia sisi katika maisha yetu tuweze kufikia ufalme wa Mungu. Asanteni, Mungu awabariki. Basi Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kaeni na amani ya Kristo.